Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Ambalo tutakuwa la kumalizia, tunakwenda kuombea watu ambao ndani ya kanisa katika mwili wa Kristo ni wagonjwa kwa muda mrefu. Wako watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa na magonjwa ambayo kwa tafsiri sijui nyingine tunaweza tukasema kwamba imekuwa kama vile magonjwa sugu. Mtu anaomba, anaendelea na maisha ya wokovu, lakini hajaponywa. Kwa nini? Ziko sababu. Ziko sababu. Kwa sababu haiwezekani mtu awe ndani ya maisha ya wokovu alafu aendelee kuwa tena ghala la ibilisi kuwekea takataka zake za magonjwa. Sababu ghala la Mungu, Mungu hana takataka za magonjwa. Lakini haya yanatoka wapi? Yanakuja kujaje? Kwa nini afanye kikao cha muda mrefu? Kama ingekuwa ni jambo la kupita, kwamba jambo la kupita hilo tunajua ya kwamba linakuwa ni sehemu ya majaribu au ya jaribu ambalo limempitia mtu na mtu amelishinda, ameendelea na safari. Lakini jambo ambalo limeweka kituo, limekuwa ni maisha yake, ni mahali pake. Wako watu ambao wanakata miaka, miezi na miaka, bado ana tatizo la ugonjwa la kiafya. Hiyo sio hali ya kawaida. Haiwezekani hali hiyo ikaendelea kumtesa mtu. Hapo lazima kuna kitu ambacho kinahitaji nguvu ya ziada kuweza kushughulika na hilo tatizo. Kunahitaji nguvu ya ziada. Yako mambo ambayo yanaweza yakachangia mtu kuwa katika hali za namna hiyo. Yako mambo yanaweza yakachangia. Mojawapo ni ufahamu, hasa hilo ni kubwa sana, la ufahamu wake wa kiroho juu ya imani katika utawala wa ile nguvu ambayo amekabidhiwa, kwamba yeye ni mtawala katika mambo yote katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kutokana na ile elimu, mwingine anafundishwa kwamba unajua magonjwa haya ni ya kurithi mpaka utubu dhambi za mababu, mpaka utubu dhambi za mababu ndio inawezekana huo ni magonjwa ya family spirit na ni mizimu sijui ya kwenu sijui na nini haya, mpaka uchukue hatua zingine ndefu ndio utakuja uponywe. Kwa hiyo mtu anabakia kama katika hali ya kutengenezewa imani fulani kwamba kumbe hivi vitu ni haki kukaa kwangu, lakini hakuna magonjwa ambayo ni haki ya mtu wa Mungu kukaa nayo, kwamba haya tu ni maisha yako utaendelea kukaa nayo mpaka Yesu anarudi. Hapana. Tuone maandiko katika Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10 anavyozungumza kuhusiana na ahadi ambazo Yesu alizungumza. Hakusema kinyume cha hapa kwamba kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa haviwezekani kwenu. Hakusema hizo ahadi. Alisema hivi, mwivi, Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo mwizi huyo ni shetani, kazi yake anaiba, anachinja na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima tele. Hiyo afya tunayoambiwa ni afya tele. Neno tele sio nusu. Unaweza ukawa umeweka labda ukachukua labda kama ni glasi ya maji, ukaweka maji labda yakafika katikati au yakafika robo tatu au yakaendelea kwenye ujazo yakabakia kidogo. Huwezi ukasema maji hayo ni tele. Tele ni kile kipimo ambacho kinajaa halafu kinamwagikia hasa. Sema ya maji yako tele, maana yake ni wingi ambao unadhihirika. Kwa hiyo afya tunayotakiwa ni afya tele. Hii ndiyo ambayo tumepewa ahadi. Na ukiendelea kwenye kitabu cha hiyo cha Yohana hicho cha sura ya 14 na ule mstari wa 10 na ngapi na mbili hasa, anasema amini na amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo Atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sasa neno hili neno zito sana. Jumlisha kazi zote alizozifanya Yesu, matendo makuu aliyokuwa akiwafanyia watu. Anasema mtu wa Mungu ambaye ni mwanafunzi wake atafanya kubwa kuliko hizi. Kwa hiyo tunaweza tukajitathmini, alafu tukaanza kuangalia hapa kweli bado hatujafikia viwango. Na ukiangalia katika Waefeso anasema tukue mpaka tufike kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba makuzo yetu yanatakiwa yaendelee kukua, kuongezeka mpaka tufike katika uwezo wa kuyafanya yote ambayo Yesu alikuwa anafanya na zaidi ya hayo. Tukienda katika Petro wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 24, pia Yesu anazungumzwa jinsi ambavyo mateso yaliyompata, mapigo yaliyompata mpaka kifo chake na kufufuka, vyote hivyo vilisababisha au vilikuwa vinafanya maandalizi ambayo ndio maisha tunayotakiwa tuishi sasa, ya kuwekwa huru kutoka katika vifungo vya mateso vya magonjwa. Anasema kwamba waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Hizi ni siri ambazo zinaonyesha uponyaji unavyoweza kukaa katika maisha pia yetu. Anasema tuwe hai kwa mambo ya haki, lakini tufe kwa mambo ya dhambi. Kwa hiyo kama mambo ya dhambi yana uhai, basi ndani ya mwili na maisha ya mtu, hicho ni kizuizi mojawapo cha kuzuia kupata mtiririko wa zile baraka zilizoahidiwa. Kwa hiyo hapo ndio mahali pa kujitathmini, maisha yangu yakoje? Hivi niko sawa sawa? Wengine ni wanaiba, ni wezi wa zaka. Zaka ina kanuni za kiroho zinazohusiana na ulinzi, zinazohusiana pia na kuachilia nguvu ya Mungu. Tunaona jinsi zaka inavyoelezwa umuhimu wake. Kwa hiyo mtu mwingine tayari ni mwizi katika hiyo. Mtu mwingine ametoa ahadi kama nadhiri, kama Anania na Safira walivyokuwa wameweka nadhiri zao au wametoa ahadi zao za kiwanja chote kuuzwa na kuleta hela, lakini walipofanya hivyo baadaye wakaficha. Madhara yaliyotokea ni nini? Walikufa madhabahuni. Haina maana kwamba kila mmoja ataendelea kufa hivyo hivyo mpaka leo, lakini lile tendo lilikuwa ni picha ya kufundisha kwamba jambo la namna hii linavyofanyika katika misingi hii, Mungu halikubali, linamletea mtu madhara ya kifo cha kiroho. Kwa hiyo wako watu wengine ambao sasa hawajafa katika dhambi, wako hai katika dhambi. Wao wanajua dhambi ni ulevi na uzinzi, sio na kupigana na nini, lakini vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana kwamba kama havina nani sana uelewa kwa kuonekana vinaleta labda madhara fulani kwa binadamu wenzake, watu wamevidharau. Kwa hiyo yako maeneo mengine ambayo unakuta maagano ambayo mtu ameweka na Mungu ya kumpenda Mungu, ya masuala ya kiibada, mengine amekuwa ya kawaida tu kama ya kidini. Mtu moyo wake haupo kiibada, haupo kiibada, yale maabudu ya kimungu. Unakuta mtu yupo kimkumbo tu, anaabudu kimkumbo, kwa hiyo hata kukutana nguvu ya Mungu hakuna. Maombi yake hapa amekuwa na udhaifu kimaombi. Tumeambiwa tuombe angalau saa moja kwa siku, yeye anaomba dakika 5 tu. Akifika tu, oh Mungu nakushukuru, oh sasa mchana mzima nimetembea na nini, sasa nalala, huyu amejibwaga. Asubuhi anaamka, oh nimeamka Mungu nakwenda kazini shughuli zangu, huyo dakika moja tu basi. Na jioni tena atasema neno hayo huko, eti ndio kuomba. Kwa hiyo unakuta kwamba majaribu yanapojitokeza kama hayo magonjwa, unakuta viko vitu vingi vinavyojitokeza, hana ustahimili, hana nguvu. Kwa lazima kuna sababu. Haiwezekani mtu awe perfect, mtu awe katika ukamilifu wa mambo wa kanuni zote za kiroho, alafu bado afike katika kushindwa, kwamba anaelemewa na hayo ambayo yanaitwa magonjwa sugu na nini. Haiwezekani. Yaani Mungu tulionaye haiwezekani. Ni Mungu mkuu mno, anafanya miujiza ya ajabu.
Yako mambo mengine ambayo unaweza kweli hili linawezekana, hili linawezekana. Fikiria Yesu anamfufua Lazaro, maiti wa siku 4, na anatoa maagizo kwamba mtafanya mambo makubwa kuliko niliyofanya. Kwa hiyo kama uhai wa mtu umerudishwa, mtu aliyekufa baada ya siku 4 ameoza, kama tayari Yesu ametenda hilo, sembuse ka ugonjwa kameingia sio kwenye kidole, sio kwenye utumbo, sio kameingia kwenye uti wa mgongo, sio katatizo gani ambako ni katoto kabisa kachembechembe, si nikakushika na kuburuza tu. Tatizo ni kwamba watu wanapookoka wanaanza kuishi maisha ya kidini kule walikotoka. Anaokoka, anakuja kabisa vizuri kasi, anakuja vizuri vizuri, anaonekana kama anataka kujifunza nini, jinsi akianza kuona kwamba wale aliowakuta ni wazembe wa ibada, ni wazembe wa kuomba, kwenye kutoa, kwenye kushuhudia neno la Mungu. Yaani kwa hiyo haiwezekani huyu mtu mchanga aje awakuta hao watu wamewaka kabisa moto alafu abakie amepoa hivyo. Haiwezekani, hiyo haipo. Haipo. Tatizo ni wale anaowakuta, maisha wanayoyaishi yanakuwa ni ya kidini. Sasa wameshalizoelea neno, limekuwa la kawaida, hofu ya Mungu haipo, ni mradi tu mtu yupo tu, anasali tu, basi anajulikana tu ni kigogo wa kanisa, ndio anategemewa hivi na hivi. Kwa hiyo, lakini ile hofu ya Mungu na utendaji wa kimungu hakuna. Kwa hiyo sasa unakuta huyu mtu ambaye ameshaingia katika hali ya kimatatizo anashindwa kupata neema ya kimungu ya kuwezeshwa kupata zile baraka zilizoahidiwa kwa sababu ya maisha anayoendelea kuyaishi ambayo amegeuka kuanza kuyaishi. Kwa hiyo mara nyingine kama ni magonjwa, wakati anaokoka yalikuwa hayajaisha yote, alikuwa ameponywa vitu vingine bado havijafunguliwa, vilikuwa vinahitaji endelee kuelewa na kuamini. Kwa hiyo anajikuta kwamba sasa bado vinabaki hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ile nuru ambayo ilikuwa inatakiwa endelee kuwaka, jinsi nuru inavyoendelea kuwaka, lile giza linaendelea kwenda mbali. Nuru inaendelea kuwaka, giza linakwenda mbali. Kama vile mshumaa, unawasha mshumaa, unapoanza kuwaka tayari lile eneo limeshaondoshwa giza. Unapoendelea kuwaka ule mshumaa, upana unaendelea kuwepo. Kwa hiyo chochote ambacho kilichopo katika eneo ambalo lilikuwa na giza, utaona kumbe pale kuna msumari, kumbe pale kuna kitu fulani, ni ule uchafu ni uondoe, maana ile nuru inawaka, unaanza kuona. Lakini watu wanajikuta wanaendelea kutembea katika maisha nani ya wokovu, lakini nuru yao ile ni finyu, maana yake haijajitanua, ufahamu wao bado ni mdogo, haujajitanua. Ni sawasawa na Ayubu 22 mstari 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuijia. Sasa kumbe kuna kanuni ya kuweza kupata mema na vitu katika kumjua Mungu. Kwa hiyo Mungu hafurahii kuona mtu amedumaa tu, mtu amezaliwa bado yuko pale pale. Anataka aone anaongezeka. Haya, tukisoma katika kitabu kile cha Waefeso 3 mstari wa 17 hadi wa 19, anasema tumjue sana Mungu, ufahamu wetu upanuke katika mapana, marefu, kina na kimo, ili tuingie katika ukamilifu. Amefafanua vizuri sana, tuingie katika ukamilifu. Sasa tunapoingia katika ukamilifu, kuna baraka maalum zinazohusiana na ukamilifu wa kiroho. Viko vitu vingi. Kuna watu ambao watakufa hawajapata vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa wapewe. Kwa nini? Kwa sababu tayari kumejaa uchanga tu, muda wote ni uchanga. Mwingine haombi, anasubiri tu Mungu atatenda, hajui kama ni wajibu wake kuomba. Kwa hiyo ndipo tunapokuja kuzungumza habari ya magonjwa ya muda mrefu, tunahitaji pia kuombea watu hao na kuwafundisha. Mara nyingine kuna wale ambao wanafahamu, na mara nyingine kuombea ili Roho wa Mungu aweze kuwasaidia waweze kujua tatizo ni nini, kuna kizuizi gani, na kama ni swala linalohitaji nguvu ya ziada ya kutoka nje. Kwa mfano, mtu mwenye pepo hawezi kujikemea mwenyewe, inabidi mtu mwingine aombe kwa ajili yake ndio afunguliwe. Kwa hiyo ziko shida zingine zinahitaji kubebwa. Anasema wawili watatu wakipatana wakaomba, basi Mungu anasema atatenda. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinahitaji nguvu ya ziada ili kuweza kuunganisha, kuweza kumwombea mtu, mtu aweze kutegemezwa, aweze kuombewa, aweze kupata uzima pia. Kwa hiyo hayo nayo yanachangia katika kupata uzima. Ndio maana tunaposema kuombeana, Ni kubebeana mizigo pia, kubebeana mizigo, kuombeana, kusaidiana, yote yapo katika kanuni za kiroho kwa kutembea na hii njia ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuita. Kwa hiyo muda huu tutakwenda kufanya maombi hayo, kuwaombea ndugu zetu nao wafahamu kwamba huyu mtu ana shida fulani, mtu ana shida fulani, mwingine ana muda mrefu labda hajapata mtoto, anahitaji uzao na yupo katika maisha ya wokovu, anahitaji uzao, mwingine ana shida fulani. Basi tunayachukua hayo na kuanza kuyasogeza mikononi mwa Mungu kuomba. Niliposema kwamba kuna mtu anaweza akawa katika vifungo fulani anahitaji tu kuombewa, labda kama ni nguvu fulani za giza. Kuna watu kadhaa ambao pia niseme wawili watatu ambao wamekuwa wakija kanisani. Tuna kijana wetu Jose ambaye unamuona kabisa jinsi ambavyo anahitaji msaada, akipata maelekezo. Hatujui hata kama ingekuwa ni uzao wake, sijui alizaliwa vipi, alifanya nini, lakini ni mtu anahitaji nguvu ya kumtoa mahali alipo ili aweze kutolewa, kuchomolewa. Anaweza ukimpa hata jambo hayapeleka madhabahuni, atapeleka, fanya hivyo, naona fanya haya, unampa, naona maelekezo kidogo yanafanyika, lakini anahitaji maombi, anahitaji nguvu ya Mungu. Tuna yule Blandina